Sababu Busia hawajaongea. Mheshimiwa tumalizie alafu tusome resolutions zetu tuende nyumbani.
Asante sana. Gavana Natembeya, Waziri Rashidi, Malala na wananchi wote wa Luhya na wasalimu hamjambo. Mulembe, Gen Z oye. Mimi kwa majina naitwa Honorable Emmanuel Charles Osore na mimi natoka Busia. Bwana Natembeya, mimi ndio Director Elections wa chama cha Ford Kenya. Na mimi kuja kwangu hapa siku ya leo, mimi nimekuja kujiunga na ndugu zangu ambao wameanzisha mchakato mzuri wa kupeleka taifa letu la Mulembe mbele, si namna hiyo? Lakini kidogo wanenaji wote ambao wamezungumza hapa, mimi naona kidogo watu wanaenda kando ya reli, wanatoka kwa reli wanaenda nje, si ndio? Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Ndugu zetu waliotutangulia tumewatuma huko mbele, na hiyo miaka yote hakuna kitu wamefanya, si ni kweli? Sasa tena mnataka tufichane hapa, tuseme ati kuna mtu mwingine sijui ati tukae nao namna gani, tuendelee kuwasikiliza? Mimi kwa maoni yangu kama Osore na kama kijana kutoka Busia, mimi nasema hivi, Mheshimiwa Natembeya ameanzisha mchakato mzuri wa kusema tawe na kutaka kukomboa Luhya Nation. Hao watu wametulet down hiyo muda yote. Mimi Osore ninazungumza hapa, mimi ndio nilileta Ruto Busia baada ya kufungiwa na Wajaluo mara tatu. Hakuwahi kanyaga Busia mpaka mimi Osore nikaleta President Ruto pale Busia. Mnanielewa? Na kwa sababu ya hiyo hawa ndugu zetu ati tunapewa nafasi na wamesimama tu hapo na hakuna kitu wanazungumza na hakuna Mluhya anatajwa pale. Ndugu zangu, hiyo hatuwezi endelea hivyo. Sisi kama Busia na mimi kama Direct Elections for Kenya nasema tawe. Tunaelewana? Sisi kama Busia tunasema nini? Na kwa sababu tunasema tawe, sisi hatutaki hawa ndugu zetu Malala na Rashidi na huyu Toto wadanganye Natembeya. Natembeya ameanza vizuri. Hatutaki muanze tena mrudi nyuma, hapana. Hata bila Wetangula, bila Mudavadi, sisi tunataka kwenda wapi? Sisi tunaenda wapi? Na ni wazee wamemaliza maneno yao, warudi nyumbani wapate kutupatia advice. Sawa sawa. Mimi sitawachosha na mengi. Mkutano inafuata tunaenda Bungoma, yenye inafuata ni Busia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you, thank you. Haya basi. Naona roho imefunguka. Watu wamefungua roho leo na hiyo ndio vile inafaa ikue. Mimi kabla niite Mheshimiwa Natembeya kufunga mkutano, ningependa kusema kwanza nashukuru kila mtu ambaye amekuja leo hapa. Ukombozi wa jamii ama ukombozi wowote unaanza na watu kama nyinyi. Tumekubaliana kwamba huu ukombozi, vile nimesikia mkiongea, mnasema kwamba mnataka viongozi wenyu watoke pale juu, washuke, muongee nao, si ndio? So mimi ningependa kusema kwamba tuko na resolutions ambazo tumepick kutoka katika huu mkutano, na mpaka tukue na vitu ambazo tukienda kwa mkutano next tusiongelee haya maneno. Inafaa haya maneno ambayo tumeongelea tumemaliza, now we look for the solutions. Nitasoma resolutions mbili and then Mheshimiwa Natembeya akuje amalize zile ambazo nitakuwa nimebakisha, alafu tufunge mkutano. Kitu cha kwanza tumekubaliana kama jamii ya Mulembe kwamba tuweke tofauti zetu kando za kisiasa, tuungane, tutembee kama nyumba moja. Hiyo mmekubaliana na hiyo? Resolution ya pili, tumekubaliana kwamba mkutano huu hauna shida na mtu yoyote ambaye ameteuliwa kwa nyadhifa yoyote ya serikali, kwamba sasa ile kitu tunataka ni accountability nao viongozi ambao wako kwa serikali, viongozi wote ambao tuko kwa serikali, kwamba tuwe na accountability kwa watu wetu. Na hii accountability tunaenda kufanya aje?
Tumekubaliana kwamba tarehe 31 tunaenda kuwa na mkutano Bungoma County. Tumechagua pale Bungoma County, na hiyo mkutano tunaita viongozi wote wa Luhya ambao wako kwa serikali, mimi nikiwemo, na wale wote ambao kwa serikali wakuje tuchukue budget ya 2024-2025, the existing budget, development budget ya serikali, tutoe projects zote za Western Region, Waluhya wajue kwamba projects zetu katika financial year 2024-2025 ni projects gani, tujue ni barabara gani ambazo ziko katika hiyo budget. Hao viongozi wakuje, na kama hawatakuja, Waluhya wenyewe tutatenga kamati ya watu 20 kutoka kwa kila kaunti zetu wakuje watusomee hizo projects. Resolution nyingine tumekubaliana ni ya kwamba December, kabla tuende Christmas, tunaita hao viongozi wakuje watuambie hizo projects ambazo ziko kwa budget yetu ya hii mwaka imefikia wapi. Those are the resolutions of this meeting. The political resolutions, tumekubaliana kwamba watu waache kutumia jamii ya Mulembe, kutumia numbers za Mulembe kujifaidisha hao wenyewe. Tumekubaliana kutoka leo we shall use our numbers to bargain for whatever development and whatever positions we want in government. Jameni, hizo ni resolution mbaya kweli? Wangapi wanakubaliana na hizo resolutions? Good. Sasa nataka Mheshimiwa Natembeya ukuje uongeze zile ambazo tulikuwa tumebakisha, na kama kuna yenye unataka kusisitiza tumalizishe, alafu tuende nyumbani. But we have agreed as the people of Mulembe ya kwamba tunaenda kufanya kazi pamoja. So ni jukumu langu kukaribisha huyu jenerali ambaye anaitwa Natembeya.